I want we talk about finishing the race as Christians. Ni haje tutamalizia huu mwendo? I thank the Lord because ugonjwa umeletwa utufunze mambo. Ugonjwa umeletwa utufunze tujue jinsi ya kukaa na Mungu. Kwa sababu watu wengi saa hii nasikia wakisema kanisa ikifunguliwa hivi tu ni mimi nitafungua. Na huyo jamaa hakuwa anaenda, anasema ni mimi nitafungua. Hallelujah. Hallelujah. I always say this. Better you stay alive without Christ the whole time of your life. Instead, you stay 10 years in Christ, but 1 year to cost you. Hallelujah. Because watu wengi tuko na shida moja. Tunakaa kwa wokovu, tunavumilia, lakini dakika ya mwisho inatupeleka kwa moto. Hallelujah. Hallelujah. We have here the word of God. Na hili neno linatufunza jinsi ya kuvumilia huu mwendo, jinsi tutakavyomalizia hii safari. I want to learn. Na kama uko na Biblia unaweza fungua nami katika kitabu cha Jeremiah 29 verse 11. And my version says this: For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future. Hallelujah. Huyu ni Mungu mwenyewe anakiri. Na ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu. Si mipango ya kuangamiza, bali ni mipango ya muone uzima. Ni mipango ya mkae maisha mazuri. Hallelujah. In the race, listen. Mungu mwenyewe anatutakia tumalize safari vizuri. My topic is finishing the race. The Lord wants us to finish the race. Ndio maana anasema na mipango niliyo nayo kwa ajili yenu si muangamie, bali ni mipango ya nyinyi mfaulu katika maisha yenu. Lakini shida ni wapi? Sisi Wakristo hatujajua hilo. Hatujajua ya kwamba Mungu anayo mipango mema kwa ajili ya maisha yetu. Hatujajua ya kwamba anayo mipango tumalizie safari vyema. Na hii ndio sababu nimekuja kukuambia Mungu ana mipango mema kwa ajili ya maisha yako. Ana mipango uendelee mbali si urudi nyuma. Hallelujah. Praise the name of the Lord. This is the reason why I'm telling you we need to finish this race well. Not only finishing the race, but we finish it well. Wangapi tuko tayari kumalizia huu mwendo? What we need is to know even the Lord needs us to finish the race well. Hata Mungu mwenyewe anasema wewe Dan, maliza safari vyema. Anasema wewe John, unastahili kumaliza hii safari vyema. Ni Mungu mwenyewe anasema, the plans I have for you, not the plans to harm you, but to make you prosper. Hallelujah. Fungua nami in the book of James, chapter number 1, verse 12. James, nataka tufuatie neno la Mungu. Kama litasema tusimalizie safari, tusimalizie. Lakini kama linasema tumalizie vyema, we need to do that because this is what guides us Christians. Na hakuna kitu imeandikwa hapa ya kupotoza. Lakini kile kimeandikwa hapa ni cha kutufanya tuendelee. James James chapter number 1, verse 12. My version says this: Blessed is the man who perseveres at the trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love him. Tunapata? I will repeat. Blessed is the man who perseveres at the trial, because when he has stood the test, he will receive the crown of life that God has promised to those who love him. Perseverance. Kutulia, kungoja, kuwa mtulivu. Maandiko yanasema nini? Na amebarikiwa yule atakaye faulu kutulia hadi siku ya mwisho, na wakati atakuja kufanyiwa test atafaulu, atashinda. This is finishing the race, kumalizia safari, kumalizia mwendo. Praise the name of the Lord. Na hapo chini inasema, you receive the crown of life that God has promised to those who love him. That means he has not promised to everyone, but only to those who love him. That means even if there's eternal life, even if there's that crown that will be given, it is not for everyone. It is not for whoever who says, Lord, Lord, save me. But it is for those that love him. Only for those who love God that will be given this crown of life. Hallelujah. We need to finish the race. And not only finish, but we finish it well. Mara mingi tunaona watu wanapokimbia, na wakati unamalizia, you are awarded because of being fast. Because of ukipata hiyo position 1, kuna zawadi unapewa, si ndio? Ndio pia maandiko hapa inasema, na yeyote atafaulu ule mtihani atapewa hiyo kofia, a crown of life. Hallelujah. Ile zawadi anayesawadiwa yule anayeshinda katika mbio. Pia katika hii mbio ya Ukristo kuna zawadi. Nataka tusonge pole pole, sitaki kwenda kupoteza mtu. Na nilikuambia kama kuna mahali maandiko itasema tuachie saa hii tuendelee na life, alafu tutakimbia baadaye, ni sawa, tutakimbia. Lakini kama maandiko inasema tumalizie vyema, that what we are going to do. Unanipata? Open with me in the book of 2 Timothy. 2 Timothy chapter number 4, verse 7. 2 Timothy chapter number 4, verse 7. My version says this: I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. I'll repeat. I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. I have fought the good fight. And I have finished the race. Then I have kept the faith. One thing we require in this race is to keep our faith. What you need so that you finish the race well, you need to keep Your faith with you. You need to keep your faith because you might finish the race, but you forget to keep your faith. Hallelujah. So you need to have faith in this race. You need to walk with God. Hallelujah. Now I want we get what can help us to finish the race. What can help me to finish well? I want now, as long as we want to finish this race, we want to finish it well. What can make us to finish it well? One thing, you must be equipped. Hallelujah. Hadi ukiangalia how athletes wakati wanakimbia, hawawezi kimbia vyenye nimevalia. Kuna zile nguo ama mavazi ambayo wanavaa. Kuna zile vitu ambazo wanahitaji kuwa nazo. Even as Christians, if we want to succeed, we need to be equipped to finish well. And we get this in the book of Ephesians 6 verse 10. Finally, be strong in the Lord and his mighty power. Finally, be strong in the Lord and his mighty power. Inamaanisha nini? Kama unataka ushindi or you want to finish this race well, you have first to be strong in the Lord. You need first to be strong in the Lord. And another thing, you need to have his power. My friend, without his power, you can't end it well. Without his power, you can't finish the race well. You need to have his power. You need to be strong. Hallelujah. Hallelujah. Ndio manake pia ukiangalia wale huwa wanakimbia, wakati wanakimbia wanaambiwa na mkuwe na ujasiri. Hallelujah. Just have power and be strong. And where is this power coming from? It is coming from the Lord. So we need his power. Pia pale kazini, we need his power. Everywhere that we go, we need his power. And we be strong in him if we want to win this race. Hallelujah. Point number 2. What we require to finish the race well, you must have the power of the Holy Spirit. You must have the power of the Holy Spirit. Remember when Jesus was ascending to heaven, alisema mimi nimeenda, lakini nitawaachia msaidizi ambaye atawafunza, ambaye atawaelekeza na ambaye atawapa nguvu. Hallelujah. If you want to win in this race, you need the power of the Holy Spirit. Kumbuka Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani, mambo mengi yale alitenda, alitenda kupitia Roho Mtakatifu. Alifaulu kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona pia alipoenda kwa mlima, anaambia Mungu, kama ni vyema uniondolee hiki kikombe, you can do it. But kama si vyema pia ni sawa. Na Roho Mtakatifu anamkujia, na alipomkujia alimpa nguvu. Ndio maana unaona Yesu hadi alipokuwa anasulubishwa alisema, Mungu wasamee kwa sababu hawajui wanachokifanya. Wasamee. Imagine watu wanakuumiza lakini unasema wasamee. And you are dying. Wasamee.
We need the power of the Holy Spirit. Ndiyo ilifanya Mungu akavumilia. Excuse not Mungu, ndiyo ilifanya Yesu akavumilia. Ndio ilifanya Yesu akafaulu. Ndio ilifanya Yesu akashinda. Ndio ilifanya Yesu akafufuka siku ya tatu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama tutamalizia safari vyema, tunahitaji hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Unanipata? Another thing, you must be disciplined to finish this race well. Wale wanaokimbia, they have to be disciplined first for them to qualify in the race. We have already qualified, but we need to be disciplined to remain in this race. We need to be disciplined to finish the race well. I want we get this in the book of 2 Timothy, chapter number 3, verse 16. And my Bible says, all scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Listen again. All scripture is God breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. Niliwaambia nini? Hiki kitabu kama kitasema tusiendelee kuvumilia, I'll tell you to stop. But inasema nini? The scripture is God breathed, and it is there for rebuking, correcting, guiding. Hallelujah. So, if you want to remain in this race, you have to be disciplined. Hallelujah. Inamaanisha hivi, kama utakaa katika huu mwendo, you must read the word of God. You must have the word of God with you. You must walk with it wherever you go. Kuna wakati nilikuwa najiuliza hivi, and what if hii neno ama Biblia iondolewe katika maisha yetu? Let's say mtu amekuja akachukua Biblia zote, and now you are told what you have with you is what will save you. What will happen now? Nini ingetendeka? Hiyo ndio swali ningetaka ujibu. Biblia imechukuliwa ile uko nayo, ile imeandikwa, written form zimechukuliwa, and you are now told what you have with you is what will save you. In simple, I mean, to win the race you need this. I mean, to win the race you need the word of God. You need to walk with it wherever you go. Si kubeba kitabu bali kubeba maandiko. Juu kuna Wakristo wengi wananistua. Unampata kila siku, kila Jumapili amebeba Biblia, lakini yeye hapa hamna kitu. Yesu alipokuwa jangwani, kile kilimsaidia ni yale maandiko alikuwa amesoma. Hakuambia shetani ningoje niendelee niendee Biblia nirudi. Aha. Hakumwambia ngoja nitafute maandiko kwa simu, hapana. Alimwambia na imeandikwa. Nayo ndio tunahitaji leo pia sisi. Maana kuna wakati itafika utafute hii ukose. Even the Bible itself inatuambia ya kwamba kuna wakati itafika kile umesoma kitakusaidia. Nimestua watu. Nimestua watu. Nasema tunahitaji neno la Mungu.
Unahitaji neno la Mungu if you want to win this race. The next point, you must be prayerful. You must be prayerful. I want to challenge someone here. Let's say last year you were praying for 5 minutes, unakuwa tired. Or before kanisa ifungwe ulikuwa unaomba dakika 5 and you feel you have said everything. My friend, if you have not increased that time, you have a problem. Kama hiyo muda hujaongeza, bado uko na shida. As a Christian, kama jana uliomba dakika 10, at least today unaweza omba 12 minutes. Because if we don't pray, we won't finish this race well. Nishike vizuri. Tukikosa maombi, hatutafaulu. And always, anytime I pray, huwa naona maombi yananisaidia. Yeah, you might pray now na Mungu akatae kukujibu, but still remember, he will answer you one day. He says in his word, my answers are yes, no, or wait. If we need to finish this race well, we need to be prayerful. Praise the name of the Lord. Number 6, watch out for the dogs. Philippians 3:2. Open with me. Philippians 3:2. But for those dogs, those men who do evil, those mutilators of the flesh. Listen, I've said what watch out for the dogs, for the dogs. Hama waangalie au mbwa. Listen the Bible how it says. Watch out for those dogs, those men who do evil, those mutilators of the flesh. Biblia inawarejelea wale wanaotenda dhambi kama mbwa. I want you know now, kama unatenda kinyume na maandiko, there is no difference with you and a dog. Ni Biblia inasema, si mimi. Watch out for those dogs, those men who do evil, those mutilators of the flesh, those people who mutilate you to do evil, those people who mutilate you to do what is wrong will make you not to finish the race well. Watakufanya usimalize vyema. Hallelujah. So if you need to finish the race well, avoid those dogs. Kwa sababu Biblia imewaita mbwa. Itabidi uachane na njia zao. Hallelujah. Because of time, let hurry. 7, be determined to achieve your goal. Be determined to achieve your goal. Philippians 3:13. I'll read. Brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining towards what is ahead. Listen, I want to encourage you with this verse today. That brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it. Sijatosheka kwa kile niko nacho. Sijatosheka kwa kile ambacho nimepata. No. Listen. But one thing I do, forgetting what is behind and straining towards what is ahead.
One thing that I do, forgetting what is behind. Na sahau kile nimefanya, umetenda maovu, ya sahau. Strain for what is towards. Hallelujah. It means what? Hata kama umetenda maovu hapo nyuma, you can still win the race. You can still finish well. By doing what? By straining towards what is ahead you. Tukiangalia kile kiko mbele, kitatufanya tumalize mwendo salama. Hallelujah. Hallelujah. Stop complaining about yesterday. Start thinking of tomorrow if you want to finish well, if you want to succeed. Number 8, understand the will of God. Understand the will of God. Number 9, you must sacrifice. Number 8, understand the will of God. You have to understand what the Lord needs from you so that you win the race, so that you finish well. You have to understand what is the will of God. Na Mungu anahitaji nini kutoka kwangu. Number 9, you must sacrifice. Ni ndio maana watu wengi kanisani tunauliza mbona tunaenda kanisani lakini hakuna difference. You have done all these things. Na ndio kwa sababu hii point ndio nimeiweka ya mwisho. After you have done all that, you have obeyed, you have the discipline, you have understood the will of God, now you have to sacrifice. Na hii ndio maana kanisani tunasema mimi nimekuwa mtakatifu, nimeendea katika njia nzuri, safari yangu na Mungu imekuwa sawa, lakini sifaulu. Haujafaulu kwa sababu you have forgotten the last rule to sacrifice. You have to sacrifice so that you win the race. May God bless you.